Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi, ni siku nzuri sana.
My beloved brethren, this is a Thursday, a day for prayers. It's a very good day indeed.
Tumekuja ili tusikilize.
We have come so that we may listen.
Tusikilize.
We listen.
Jana tulisikiliza neno muhimu sana.
Yesterday we listened a very important word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno kujitoa.
Offering oneself.
Haleluya.
Hallelujah.
Na leo mtumishi wa Mungu analo.
And today, the servant of God is, Amen, to fill the place and to move us forward and to show us what to do.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kujaliza pale mahali na kutupeleka mbele na kutuonyesha vya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tutulie kabisa ili tusikilize, tumpe nafasi mtumishi wa Mungu, tumpe masikio yetu, tumpe akili zetu, tumpe nia zetu, anene na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi anataka tulisikie.
So let's be calm so that we hear. We give a chance to the servant of God. We lend him our ears. We give him our minds. We give him our thoughts so that he may speak to us and tell us every word God of the founder wants us to hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi anataka tusikie.
Welcome so much, servant of God, to speak to us and tell us all that God of the founder wants us to hear.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana bwana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
I greet you in the mighty name of Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa alivyotulinda tangu jana mpaka ametuleta pamoja jioni ya leo.
for the way He has protected us from yesterday until He has brought us together this evening.
Ni agano lake, alisema tusiache kukusanyika pamoja,
It's His covenant, He said we should not fail to gather together.
na ametimiliza na anatimiliza
And He has fulfilled, and He continues to fulfill, because it's His covenant.
kwa sababu ni agano lake. Mungu anatafuta watendakazi.
God seeks for workers.
Ndio msishangae watendakazi wanaendelea kupatikana.
So don't be surprised, workers are still coming.
Pastor alipiga simu juzi,
Pastor called recently.
anasema mimi nasikia kuimba.
He said, I feel like singing.
Akamwambia karibu tayari.
We told him, welcome.
Ni nani huko mlimani hajui kuimba?
Who does not know in the mountains how to sing?
Mlimani hapa Taita hapa.
In Taita,
Hata yule akajagi kanisani.
even one who does not come to church.
Je, itakuwa mwenye amekombolewa na Yesu?
What about one saved by the Lord Jesus?
Hata yule akajagi kanisani ukimpisha na kwambia Bwana ukasi,
Even one who does not say praise God.
na ukampa tenzi atakuimbia.
Should you give him the hymns, he will sing.
Itakuwa mwenye ambaye ni mifupa imetiwa nyama na damu.
Suppose one who is bones with flesh and blood, we told him, come over.
Nikamwambia njoo, ndiye huyo.
There he is.
Amen.
Amen.
Ni Yesu ndani yake.
It's Jesus in him.
Ndio umesikia kujenga ndio.
That's why you've heard that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio wewe ukisema umechoka,
So if you say you are tired,
ndio wasio wako wanakuja.
now there are those coming.
Tena yeyote anayesikia kuimbisha karibu.
Whoever feels like leading in the songs, you come.
Nataka waimbaji.
We want singers.
Amen.
Amen.
Haya, tumepata mwimbaji.
Now we've got a song leader.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pastor Darius Kadeni.
Pastor Darius Kadeng.
Karibu sana.
Welcome so much.
Umesikia kujengwa?
Have you not been edified?
Tumejengwa.
You have been edified.
Kwa hiyo tunashukuru sana
So we are grateful
kwa kujitoa huko.
for offering yourself, building the church.
Ulijenga kanisa. Maana mwimbaji ndiye mhubiri wa kwanza.
Because our song leader is the first preacher.
Akiimba kwa uvivio katika Roho wa Mungu, roho zikijengwa, basi mhubiri anapata kazi rahisi.
When you sing with the revival, in the Spirit of God, when spirits are edified, now the preacher gets easy work.
Maana ni mioyo imetayarika
Because the souls have been already prepared to receive the word of God.
kupokea la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tumejengwa na bado tutaendelea kujengwa.
That's why we have been edified and will continue being edified.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo karibuni sana.
So welcome so much.
Karibuni sana sana.
Welcome so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena sana sana sana.
Welcome so much.
Amen.
Amen.
Tulifunzwa jana kuokoka ni kujitoa.
We learned yesterday that salvation is offering oneself.
Kutoa ni kujitoa.
Giving out yourself is offering yourself.
Kila ufanyalo mpaka ujitoe.
Whatever you do, you have to offer yourself.
Moyoni huo umejitoa.
In your heart, you should have offered yourself.
Hakuna jambo waweza kulifanya bila kujitoa.
There is nothing you can do without offering yourself.
Wataka kufanya kuwa mwanabiashara mpaka ujitoe.
Even if you want to be a business person, you have to offer yourself.
Maana si rahisi, kuna changamoto nyingi ziko.
Because it is not easy, there are challenges.
Mpaka uingie hasara, lakini aliyejitoa hachoki.
You have to get losses sometimes. But one who has offered himself does not tire.
Ukiona mtu anasema nimeingia hasara, biashara hii ni mbaya,
When you find someone saying that I've gotten losses, this business is bad, he has not offered himself to do that business.
hajajitoa kufanya biashara. Lakini aliyejitoa ameingia hasara, atasema hiyo ndio mwanzo.
But one who has offered himself, when he gets losses, he'll say, now that's the beginning. He continues.
Anaendelea. Kesho utamkuta amesimama.
Tomorrow you'll find him established.
Kesho utamkuta amesimama.
Tomorrow you'll find him established.
Kesho utamkuta amesimama.
Tomorrow you'll find him established.
Kwa hivyo wokovu mpaka kujitoa.
So salvation, you have to give out yourself.
Tulikwambia jana Roho amegusa pale na pale na pale.
That's why I told you yesterday the Spirit touched different areas.
Lakini chukua lililo lako, chukua.
You take what belongs to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa mifupa mikavu, lakini kwa ufunuo aliopewa baba mwanzilishi wa kuhojiana, ungameni dhambi zenu kwa nini na kuombeana, afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
We were dry bones, but by the revelation our founder was given of counseling, confess your faults one to another and pray for one another. He who covers his sins shall not prosper.
Ndio maana leo tumekuwa na sura ya kuwa watu,
That's why today now we have the faces we have.
ndio mifupa ikatiwa nyama.
Now the flesh was put on those bones.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia ni kukumbushana.
That's why I tell you that we remind ourselves.
Limenenwa kwa Biblia kwa njia nyingi.
It has been spoken in the Bible in different ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakumbushwa ili usione aibu kuhojiana.
You are reminded so that you don't feel ashamed to come for counseling.
Kuhojiana maana yake ni kuungama, kusema kweli kwa kinywa chako.
Counseling means confessing. You speak the truth by your mouth.
Mungu anasema atakupa haja zako,
God says He will grant you your desires.
utapona mengi yaliyosakama.
You will be healed of many things that are not yet healed.
Na ndivyo tulivyofundishwa.
And that's how we were taught.
So kishahojiana unakuwa na imani kwamba Mungu amechukua dhambi zangu.
Now, after you've reasoned together, you have the faith that God has taken your sin.
Haijalishi shida iko pale, imani ndiyo ngao.
It does not matter, the problem is still there, but faith is the weapon.
Imani. Pasipo imani hupendezi Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na amechukua dhambi zangu.
He who goes to God should believe that He is and He has taken your sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Inabaki imani sasa kwamba Bwana amesamehe, Bwana amechukua, Bwana amesamehe, Bwana amechukua.
Now, whatever remains is faith that the Lord has forgiven, the Lord has taken, the Lord has forgiven, the Lord has taken.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll see they have become yours.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll find they have come to pass.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll find they have come to pass.
Hojiana kwenye imani ndani.
Counseling with faith inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwenye imani ndani kwamba Bwana alimwaga damu kuchukua dhambi zangu.
With faith inside that the Lord shed the blood to take my sins.
Na madamu nimehojiana, Bwana amechukua.
And provided I've been counseled, the Lord has taken.
Shida iko, shida imeenda, unaamini kwamba Bwana amechukua.
The problem is still there, or the problem has gone. You believe that the Lord has taken.
Haleluya. Ndio sisi tuko hapa, tumifupa iliyotiwa nyama na damu,
Hallelujah. That's why we are here. We are bones that got the flesh and blood
kwa elimu hii aliyopewa baba missionary na mama mwanzilishi.
by the doctrine given to the founder father and founder mother.
Haleluya. Kila mmoja anajua alitoka wapi.
Hallelujah. Everyone knows where he came from.
Maana usipojua ulitoka wapi, hata uendako huwezi jua.
Because if you do not know where you've come from, even wherever you are going, you will not know.
Lakini ukijua ulikotoka na jinsi ulivyokuwa, utajua kweli mimi ni Mungu tu, ni Mungu ameniumba, lakini nilikuwa mifupa mikavu.
But once you know where you've come from and how you are, you will know that for sure it's just God. It's only God who has molded me. But I was dry bones.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utaendelea kunyenyekea na kutubu na kutenda yaliyo haki, ili uendelee kuumbwa na tuendelee kuumbwa na tuendelee kuumbwa.
So you will go on humbling yourself and repenting, doing what is right, so that we continue being molded.
Hata pale hapajakuwa kitu, hata pale hapajafanyika nyama, patafanyika nyama.
You will find that something has happened. Where there's no flesh, flesh will be made.
Ukiendelea kuhojiana na kuamini.
When you continue confessing and believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata pale hapajakuwa kitu, patakuwa kitu.
Where there's nothing, there will be something.
Maana agano lake ni la milele.
Because his covenant is true.
Alisema atalitazama neno lake na kulitimiza.
He said that he will behold his word and fulfill it.
Huyo ni Bwana Mungu wetu.
That's the Lord God.
Neno lake alilolisema, alisema atalitazama na kulitimiza kwa wangojeao, kwa wasiokata tamaa, kwa wasiovunjika moyo.
The word he said, he said that he will behold it and fulfill it. Those who wait on him, those who do not despair, those who are not discouraged.
Haleluya! Kwa waaminio, kesho utaona kumefanyika kitu, kumefanyika kitu, kumefanyika kitu.
Hallelujah. Those who believe, tomorrow you'll find something has happened. Something has happened. Something has happened.
Maana yeye alituita ili ajitukuze maishani mwetu.
Because he called us so that he may glorify himself through our lives.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Watu waseme kweli kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu.
People to say that truly there is God. God is. God is.
Huyo aliyekuwa kwa makaratasi, kwa udongo, leo hata nyumba ifunikwe ukuta.
He who was in a polythene covered house, in a muddy house. Today his home is covered with a perimeter wall.
Ni Mungu anatukuza, Mungu anajitukuza ili mataifa wamtukuze Mungu.
It's God glorifying himself so that the nations may glorify God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mifupa inaendelea kuwekwa nyama.
These are bones that is continuing to be restored, the flesh.
Hata wewe ukiamini, popote hapajakuwa na nyama patakuwa nyama.
When you believe, where there is no flesh, flesh will come.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Msiwe humu watu wakata tamaa,
Don't be here people who despair.
mwe watu waaminio, waungamao dhambi na kuacha.
Be people who believe, who confess sins and forsake.
Usivunjike moyo, maana una mahali hapajakuwa nyama,
Don't be heartbroken because there is a place that there is no flesh, or some oil has not come.
hapajaingia mafuta, hapajaingia uzima.
Life has not been instilled.
Huwa ni Mungu anakungoja, huwa ni Mungu anakungoja.
It's usually God waiting for you. It's usually God waiting for you that you've not yet attained.
Pengine una mahali hujafika, una mahali anakungoja ufike, una mahali anakungoja ufike.
There's a place he's waiting you to reach. There's a place he's waiting you to reach.
Anasema njoo, anasema njoo rimba kwangu.
He says, come. He says, come unto me.
Una mahali anakungoja.
There's a place he's waiting for you.
Kwa lile ambalo halijafanyika kitu, usikate tamaa ukavunjika moyo.
Where something has not yet happened. Do not despair and be heartbroken.
Ni Mungu anakungoja.
It's God waiting for you.
Usisimame, endelea, endelea mbele, utafika.
Don't stand. Continue. Continue moving forward. You will get there.
Maana alikuitia mema, alikuitia mema, alituitia amani, alituitia uzima, alituitia baraka, alituitia wokovu.
Because he called you for good. He called you for good. He called us for good. He called us for life. He called us for blessings. He called us for salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Msiwe watu wakata tamaa, msiwe watu wakata tamaa.
Let's not be people who despair. Let's not be people who despair.
Mungu alituitia mema.
God called us for good.
Ujitoe.
Offer yourself.
Kutubu dhambi, kujitoa.
Confessing sins is offering oneself.
Kupenda ndugu ni kujitoa, si wale wafanyao mema tu, ni kujitoa kupenda watu,
Loving brethren is offering oneself. Not just those who do good. Offering to love people.
si wale wenye mazuri tu.
Not only those who do good.
Pendo ni kujitoa.
Loving is offering oneself.
Haleluya!
Hallelujah.
Kujua hili ni la Mungu, hili ni Bwana alisema tupendane, tena tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Knowing that this is of God, it's the Lord who said that we love one another. And again, we seek diligently to follow peace with all men.
Sasa ni kujitoa.
So you have to offer yourself.
Haleluya!
Hallelujah.
Si wote wenye ya kupendwa, si wote walio na yaliyo ya amani,
They are not all who have what is to be loved. Not all have those of peace.
lakini ujitoe kutafuta amani na watu.
But offer yourself to seek peace with all men.
Haleluya!
Hallelujah.
Si wote walio na ya amani,
They are not all who have those of peace.
lakini Paulo akasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani.
But Paul said, follow diligently to have peace.
Sasa ni kujitoa.
So you have to offer yourself.
Kwa mkeo ujitoe kumpenda, ni kwa mumeo ni kujitoa kumtii.
To your wife, you offer yourself to love her. To your husband, you offer yourself to be submissive.
Si mpaka awe na maneno mazuri, ni wewe ujitoe.
It's not until he has good things. It's you to offer yourself.
Tulijifunza jana wokovu ni kujitoa.
We learned yesterday that salvation is offering oneself.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuona watu ni mwezi mmoja wamekata tamaa tayari,
That's why you will find that people 1 month old, they have already despaired.
ni mwaka mmoja wameona wamevunjika moyo tayari,
1 year in marriage, they are already heartbroken.
maana wameona, lakini hakuna mtu mwenye kujitoa.
Because they have married each other, but there's no one who offers himself.
Wataka maneno yawe tayari mazuri, wokovu uje haraka, ni mema yaje tayari haraka,
They only expect good, salvation to come quickly, good things to come quickly, offering oneself.
ni kujitoa. Haleluya, ni kujitoa.
Hallelujah. You offer yourself.
Kupenda watu ni kujitoa.
Loving people is offering yourself.
Kutolea Mungu ni kujitoa.
Giving to God is offering yourself.
Hata unaosikia wametoa maziwa, wametoa mafuta, wametoa sukari, ni kujitoa.
Even those you hear that they have given out milk and cooking oil, they have given out sugar, they have offered themselves.
Si kwamba wao wamejaa vitu,
It's not that they have so much.
Ndio usipojitoa hutafanya kitu,
If you do not offer yourself, you cannot do anything.
na wataka uhesabiwe haki.
And you want to be justified.
Haleluya.
Hallelujah.
Chako kidogo jitoe kwa Mungu.
With the little you have, offer yourself to God.
Ni kidogo, lakini unapojitoa kutoa kwa Mungu utahesabiwa haki.
It is little, but when you offer to God, you will be justified.
Utahesabiwa haki.
You will be counted righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo, asikilizaye kilio cha masikini
Because the Bible says, he who hearkens to the cry of the poor,
yeye naye atalia atasikizwa,
he too will cry and he will be listened to.
na azibaye masikio asisikie kilio cha mnyonge,
And he who covers his ears, not to hearken to the cry of the weak, he too will cry but will not be hearkened to.
yeye naye atalia hatasikizwa. Wengi mwataka mkilia msikize,
Many want to cry and be hearkened to,
lakini je, wewe wasikia kilio cha mnyonge mwingine?
but do you hear the cry of another one?
Kile kidogo usikize kilio cha mwingine,
With your little, you hear the cry of another person.
kile kidogo usikize kilio cha mwingine,
With your little, you hear the cry of another one.
utie amani mwingine.
You instill peace to another.
Wewe nawe utafika mahali upungufu umekuja, mabaya yako, utalia, Mungu atakusikia.
You too will get to a point. Deficiencies will come. Evil is there. You will cry and God will hear you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atakusikia.
God will hear you.
Mungu atakusikia.
God will hear you.
Mjizoeze kuwa watu wasikiao vilio vya wanyonge.
Learn to be people who hear the cry of the poor.
Mnyonge wa kwanza ni Bwana Yesu.
The first poor is the Lord Jesus.
Tukisema mnyonge, si ni mnyonge,
When we say poor, it's not that he's weak.
ni muhitaji.
It's one in need.
Haleluya.
Hallelujah.
Muhitaji.
A needy person.
Mkeo ni muhitaji, ni mwanao ni muhitaji, ni jirani yako ni muhitaji kwako wewe.
Your wife is a needy person. Your child is a needy person. Your neighbor is a needy person to you.
Na kutenda hayo mpaka ujitoe.
And doing that, you have to offer yourself.
Hivyo huwa unapotimizia mema mwingine,
That way, when you do good to others,
unapojitoa kutimizia mema mwingine, huwa unahesabiwa umesikia kilio cha mnyonge.
when you offer yourself to do good to another, then you are counted to have heard the cry of another.
Haleluya.
Hallelujah.
Umesikiza kilio cha mnyonge.
You've heard the cry of another. He says,
Anasema wewe nawe utalia
you too will cry,
na Mungu atakusikia.
and God will hear you.
Utalia na Mungu atakusikia.
You'll cry and God will hear you.
Mimi nikajizoeza tangu niko mwana shule.
I've learned from the time I was a student.
Ni mwana shule, ile 200 nimepewa baba amefanya kunikokotera.
I was a student. The 200 that my father has given out to me.
Kokotera unajua ni nini?
Do you know the meaning of that?
Enda ukatunze, enda ukatunze, hakuna hela, enda.
Go and spend carefully, there is no money.
Nikienda Jumapili Mtondia, mwalimu mhubiri anatangaza.
When I go to church in Mtondia on Sunday, the preacher announces.
Anatangaza kazi ya Bwana.
He announces the work of the Lord.
Nasema hapa tuna kanisa yetu.
He says, we have our church here.
Makuti yameoza.
The palm thatches are rotten.
Kwa hivyo mwenye chochote kile tuchangie.
So whoever has anything, contribute.
Na shilingi 10, una 20, una 30, una 100, una 200.
You have 10 shillings or 20. You have 30 or 100. You have 200.
Nami ni mwana shule.
And I'm a student.
Lakini Bwana akanijalia kujitoa.
But the Lord enabled me to offer myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajalia kujitoa.
The Lord enabled me to offer myself.
Natoa yangu 20 pale.
I gave my 20 shillings.
Hizo zilikuwa pesa nyingi sana.
That was a lot of money.
Pesa nyingi sana.
A lot of money.
Haleluya.
Hallelujah.
Zilikuwa pesa nyingi sana.
That was a lot of money.
Lakini Bwana akanijalia kujitoa.
But the Lord enabled me to offer myself.
Kwa kujitoa hiko, kumbe hivyo nimesikiza kilio cha mnyonge.
By offering that way, that I had heard the cry of the poor.
Bwana nami nilipofikia mahali pa mahitaji, nikaona Bwana Mungu wa baba missionary na mama anafanya mlango.
The Lord too, when I was needy, I saw the Lord God of the founder making a way.
Nafanya mlango wa kulipa nyumba, anafanya mlango wa karo za shule.
He made a way of paying rent. He makes a way for school fees.
Mwenye nyumba tumekodisha akanipenda sana.
The landlord of the house we had rented loved me so much.
Nina vijana wawili kutoka Malindi, tumekodisha nyumba.
I had my two fellows from Malindi. We had rented a house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanaambia Rimba anataka niwasaidie kulipa kodi ya nyumba.
He told me that, Rimba, I want to help you in paying the rent.
Kilio changu kinasikiwa, maana nimesikia cha wengine huko kanisani.
My cry was being heard because I had heard the cry of others in church.
Ile 20 ningelipa nyumba,
The 20 that I could have paid the rent with,
nimekuwa tayari nifukuzwe nyumba, lakini nitende haki.
I was ready to be locked out, but I do righteousness.
Nami changu nami kilio Bwana Mungu wa akakisikia.
And me too, my cry, the Lord God of heard it.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale ambao nilikuwa naishi nao wa shule
Those whom I was staying with,
walikuwa ni vijana wawili, hawakujua ni Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi alikuwa ananiokoa.
they were two young men. They did not know it was God of the founder mother and founder father helping me.
Wakaona miujiza ambao hawakuelewa.
They saw miracles they did not understand.
Tukapewa njia ya kulipa nyumba ambayo ni njia ya pekee
We were given a way to pay rent in a special way
ya kuimba tu alphabet,
of just singing the alphabets.
na tunalipa nyumba mwisho wa mwezi.
And our rent is paid.
Mwingine kama anapika chakula, ni vijana watoto wawili tu wa nasari wa mzee huyu,
If one is cooking, just two children in nursery school.
anasema wafundisheni hawa nyumbani.
He says, tuition these children.
Mwingine kama anapika chakula, mwingine afanyie tuition hao wanangu hawa
When one is cooking the food, another one to tuition my kids.
wako nasari, lakini afanyie tuition wanangu.
They are in nursery, but tuition them.
A B C D E F G.
You sing the alphabet to them.
Chakula yenu ikiiva, haya waambieni waenda kwa mama yao, hilo litakuwa kodi la nyumba.
When your food is ready, then now the children will go back to their mother. Now that will be your house rent.
Kumbe Mungu amefanya hivyo,
So God had done that.
ni ile shilingi yangu iokoke, maana nimependa mwingine.
It is my shilling to be saved because I have loved another.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimetoa kanisa lifunikwe, mara nyingine nanunua mafuta ya taa, napelekea pastor asomee Biblia.
I've given out for the church to be covered. At times I buy paraffin. I take to pastor so that he can be able to read the Bible.
Basi nikawa najifunza hivyo, najitoa hivyo, najitoa hivyo, najitoa hivyo, na hivyo nikahesabiwa ninasikia kilio cha mnyonge.
That is it. I was learning that. I offer myself that way. I offer myself that way. I offer myself that way. And that way, I was counted to have heard the cry of the poor.
Mnyonge amelia, kanisa limeoza makuti.
The poor had cried that the churches are destroyed.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ndio mimi nami nafunikwa mpaka leo.
Then now I'm covered even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
Therefore,
Mungu, tusomee Mithali
go read for us Proverbs
21:13.
21:13.
Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa.
Whoso stoppeth his ears at the cry of the poor, he also shall cry himself, but shall not be heard.
Azibaye masikio yake
Who stoppeth his ears
asisikize kilio cha maskini,
at the cry of the poor,
huyo naye atalia,
he also shall cry,
lakini hatasikiwa.
but shall not be heard.
Amen.
Amen.
So ukijizoeza kuzibua masikio yako
So if you learn to open your ears
kusikia kilio cha mnyonge,
to hear the cry of the poor,
wewe nawe Mungu anasema kilio chako utakacholia popote pale katika shida yoyote ile, Bwana Mungu wetu atasikia.
you too, God says, your cry, that you will cry, wherever it may be, in whichever problem, the Lord, our God, will hear.
Hata uone haja ile na hitaji lile, Bwana amelitimiza.
You see that that desire and that need, the Lord has fulfilled.
Maana wajizoeza kusikiza kilio cha mwingine.
Because you practice to hear the cry of the poor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mtu leo maisha yake yana mafuta,
That's why when you see someone today, his life, he has oil,
yana mwangaza,
it has light.
usitamani tu ule mwangaza,
Don't just desire the light.
tafuta kuona mtu huyu.
Seek to see this person.
Hata leo kilio chake Mungu anakisikia.
Even today, God hears his cry.
Aombapo Mungu anajibu, haja zake Mungu anatimiza.
When he prays, God answers. His desires, God grants them.
Ni nini?
What is it?
Maana alijizoeza na anajizoeza sikio lake kusikiza kilio cha mnyonge, wakati wewe sikio lako waliziba.
Because he learned, he learns his ear to listen, to hear the cry of the poor. At a time when you've stopped your ear from hearing.
Amen.
Amen.
Wakati wewe lako waliziba, yeye lake analifungua.
At a time when you are stopping your ear from hearing, he opens his.
Wakati wewe lako waliziba, yeye lake analifungua.
At a time you are stopping your ear from hearing, he opens his ear
Kusikia huyu anahitaji gani?
to hear that which need does this one have?
Kanisa yahitaji gani?
Which need does this one have?
Oh, inasema kuna zaka.
This one says there's tithe, there's thanksgiving, the cry of the poor.
Oh, kuna shukurani. Oh, kilio cha mnyonge hichi. Anafungua masikio yake.
He opens his ears.
Kwa upungufu wake anatenda kitu.
With his deficiencies, he does something.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajitoa hivyo yeye.
He offers himself that way.
Nako ni kujitoa huko.
And that's offering oneself.
Kama tulifundishwa jana, kuokoka ni kujitoa.
The way we were taught yesterday, salvation is offering oneself. One who offers himself his ear
Ajitoaye sikio lake kila saa kusikiza kilio cha mnyonge, kinasema yeye naye atalia, atasikiwa.
every time to hear the cry of the poor. It says, he too shall cry and will be heard.
Na azibaye sikio lake asisikie kilio cha mnyonge, yeye naye atalia, atasikiwa.
And he who stops his ear from hearing, not to hear the cry of the poor, he too will cry and will not be heard.
Na kila mmoja dunia anataka asikiwe,
Everyone in this world wants to be heard.
lakini siri ni hii, kujitoa kusikiza vilio vya wengine.
But this is the secret, offering oneself to hear the cry of others.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Ndio usikate tamaa kuona ndugu au dada
So you should not despair. Seeing a brother or sister
anasikiwa katika njia zake, kupata mahitaji yake, kufikia kupona anavyoomba.
is heard in his ways, getting his needs, getting the healing that he prays for.
Huyo anafungua masikio yake,
This one opens his ears. He offers himself
anajitoa kusemezana inavyotakikana.
in reasoning as it is required.
Haleluya!
Hallelujah. He offers himself
Anakujitoa huyu kutubu dhambi zake na kuacha.
in repenting his sins and forsaking.
Anakujitoa huyu kutoa zaka kama Mungu anavyomwagiza.
This one offers himself in giving tithe as God commands him.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Yeye hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Yeye hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Yeye hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Sikate tamaa.
Don't despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Na yeye hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Amen.
Amen.
Muwe na kujitoa kama baba mwanzilishi na mama mwanzilishi walivyojitoa, hata wakafika mahali wakaacha watoto wasisome mwaka mzima.
You offer yourself as the founder father and founder mother offered themselves. They got to a point and left their children not to go to school for a whole year.
Mama mwanzilishi akavaa rinda moja,
And our mother was in one dress for a whole year.
sijui ni kwa miaka ngapi, sijui ni kwa mwaka ngapi,
I don't know for which period of time. They offer themselves.
wakajitoa. Haleluya!
Hallelujah.
Ni kujitoa kote huko, kuvaa nguo moja, sikukuu ipite nguo ni hiyo hiyo,
That is offering. Dressing in one dress for the feast to come and pass, the same.
Pasaka ipite nguo ni hiyo hiyo.
Easter comes, it's the same dress.
Haya, ikiwa huyo mama tu nguo ilikuwa moja muda huo wote,
Now, if that mother had one dress all the time, what about the children?
na watoto je? Amen.
Amen.
Kwa kujitoa kwake baba missionary
By him offering himself of founder and the founder mother,
na mama mwanzilishi, ndio waona sisi tumeachiwa baraka hizi zote hizi.
that's why you find that you've been left with all these blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu mataifa wanasema hawa wana heri, hawa
The Gentiles say these people are blessed.
wana heri hawa.
They are blessed.
Mwaka juzi kukawa na misaada pale Mabati Rolling.
Last year, but one, there were aids at Mabati Rolling Mills.
Njaa ilipokuwa imekaza kweli kweli kweli.
There was so much famine. Okay?
Mzee Zia ndiye alinishuhudia.
It's Eldazia who testified to me
Kuna gawanywa sijui mahindi na maharagwe.
that there was food being shared out.
Na si kwamba njaa ikija hata uongofu hatuna njaa.
Now, when famine comes, we do not experience it.
Lakini ile amani tulionayo tunaonekana tumejaa kila kitu.
But we seem to have everything.
Na kama mwaka haukuiva hata kwetu sisi pia.
And if people did not harvest, we too did not harvest.
Lakini watu wanaona sisi mwaka wetu umeiva sisi.
But people feel that we have a lot.
Na kwa imani umeiva.
And by faith, we have.
Wamama wakaenda wakafukuzwa pale Mabati Rolling.
The mothers went there and they were chased away.
Hata hiyo shughuli ya kugawanya ikafungwa.
Even the giving out of the food was stopped.
Wamama wakatoka hapa wazito wazito, wanasi twendeni.
The mothers left the place.
Wakatembea
They walked to that place.
pale Mabati pale mbele pale, sijui ni bomu pale.
Past Mabati, I think in Bom.
Haya. Walipoangalia hawa si wametoka Miracle.
When they saw them, these ones have come from Miracle.
Wakaambiwa hata ninyi nanyi mwaja hapa.
They said, you too have come here.
Ofisi ikafungwa.
The office was locked.
Hawakupewa hata kilo moja.
They were not given even a kilo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huko kugawanya kukafungwa.
The food sharing was stopped. Okay?
Amba tuna njaa hata sisi mwaka wako hivyo, akasema hapana.
But we too did not get anything. They say, what?
Wasijue ndio wanatubariki basi.
Not knowing that by doing that they were blessing us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haya makoti haya, alafu mwende pale kuna msaada
Now with your coats and you go where there's food aid, that there is wheat being shared out.
wa ngano ya gawani. Nani atakayekupa?
Who will give you?
Mzee Zia na mzee Luka na wengine ninyi mfuatane.
Elder Z and Elder Lucas and others.
Na mmefunga makoti yenu tai hapa.
You've tied your ties. Okay.
Ampewi.
It will not be given.
Hallelujah.
Hallelujah.
So tumatajiri kwa imani.
Therefore, we are rich by faith.
Na kwa kutulia hivyo na kwa kuamini hivyo, utaona kesho Bwana amefanya mlango.
And by calming down that way, and by believing that, you'll find that tomorrow God will do it.
Kwa kutulia hivyo na kwa kuamini hivyo, unaona kesho Mungu amefanya njia.
By calming down and by believing that, you find that tomorrow God makes a way,
Alafu anaona tumenyamaza.
and find that we are quiet because we don't speak out our problems outside.
Kwa sababu hatusemi shida zetu huko nje. Shida zetu tunaambiana wenyewe, tunaombeana.
We tell our problems one to another and pray one for another.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa imani kesho unaona Bwana amefanya njia.
And by faith tomorrow we find that God has made a way.
Amefanya njia, lakini si kwamba hatupungukiwi, si kwamba njaa haiji,
God has made a way. Know that we do not lack. Know that we do not experience hunger.
lakini hatufanani hivyo.
But we don't look like, because of the peace and because of the hope and by the offering ourselves, we don't look like we lack.
Kwa ile amani na kwa lile tumaini na kwa kule kujitoa, hatufanani hivyo. Kwa imani tu matajiri, kwa imani tu wazima, kwa imani tuna vyote.
And by faith we are rich. By faith we are whole. By faith we have everything.
Haleluya.
Hallelujah.
So muwe watu wa kujitoa kusikiza masikio yenu vilio vya wanyonge.
So be people who offer themselves to listen, your ears, the cry of the poor.
Nawe kesho upungufu utakuja, utalia, Bwana Mungu wa atasikia kilio chako.
And you too tomorrow, deficiencies will come, you will cry, and the Lord God of will hear your cry.
Utaona amefanya mlango, utaona amefanya njia, utaona amefanya njia, utaona amefanya njia, utaona amefanya njia, utaona amefanya njia.
You'll find that he has made a way. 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 You'll find that he has made a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilijizoeza tangu huko,
That's why I learned right from that time.
nikawa mifupa mikavu kweli kweli, lakini kwa kujizoeza, kuhojiana, kuungama na kuacha, jinsi nilivyolani babangu na kuona nimechimba kaburi, nimemshika, nimeweka ndani, jinsi nilivyotamania mikorosho yake ikauke.
I was dry bones truly. But by practicing, to reason together, confessing and forsaking, the way I cursed my father and had even dug a grave and buried him, the way I wished that his cashew nuts dry up.
Nikasema basi na faida gani mikorosho hii kama hata hatusomi, twafukuzwa twende manyumbani kwa sababu ya karo.
I said, how do they benefit us, the cashew nuts? If we cannot even be educated, we are chased for school fees.
Sasa hii mikorosho ina faida gani?
Now these cashew nut trees, which benefit do they have?
Si tujue hana kitu, ife tujue hana kitu, kuliko ina anacho na haitufai.
Let's just know that he has nothing. Let them dry up, we know that he has nothing. Other than having them, but they do not benefit us.
Nikailani mikorosho ya babangu, wacha niwe mfupa mikavu basi.
I cast the cashew nuts of my father. Then I became dry bones.
Basi mikavu kweli,
Dry bones.
wa ilikauka
They dried.
kama si ufunuo aliopewa baba missionary
If it were not for the revelation given to the founder father of and being enabled to come here, being made to sit,
na kujaliwa kuja hapa na kuketishwa chini, nisingekuweko duniani.
I will not be existing.
Hata mke angenitoroka,
Even my wife would have run away from me.
hata uzazi haungekuweko.
I could not even have children.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nilianza maisha ya ndoa na dhiki nyingi.
Because I began my marriage with a lot of problems.
Nilipofikia uzazi nao dhiki ikafuata.
When it came to bearing children, another tribulations followed.
Kila mwana wale waliobaki waliponea chupuchupu.
The children who survived, survived narrowly.
Wale waliobaki wale nao walipona tundu ya sindano
Those who survived, they survived narrowly
kwa rehema za Mungu.
by the mercies of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa rehema za Mungu.
It's by the mercies of God.
Maana hukumu ya mauti ilikuwa mlangoni mwangu.
Because the condemnation of death was in my home.
Pakulani baba
By cursing my father
na kumtamania hata ni heri asiweko, maana kuna faida gani?
and wishing him death, because which benefit is there?
Ndio nikakauka.
Then I dried up.
Kukauka kabisa basi, kiafya, kimaendeleo, kila nifanyalo lilikuwa halifanikiwi.
Totally dried. Health-wise, in development, whatever I could do, I could not prosper.
Niwaze tu nawaza pengine nitafanye kitu fulani,
It's just an idea I have that I will do something.
maana nimeona na kitu kidogo, ndio njia zitafunga kabisa.
Because I've thought of having something. Then now my ways will be closed totally.
Tani heri nisiwaze kitu,
It's better that I don't have even a thinking of such.
lakini nikawaza kitu, ndio hata kale kamlango katafunga gi.
But should I think of something, that's when even that the door will be locked.
Lakini kwa Kwa neno hili alilopewa baba missionary
But By this word that the founder father was given of sitting two by two,
la kukaa wawili wawili, basi Bwana akanijalia toba moyoni.
the Lord enabled me the repentance in heart.
Amen.
Amen.
Kuhojiana kwenye toba ndani,
Reasoning with the repentance inside.
kutamani. Nilifika mahali mimi nikatamani siku zinaweza kuregeshwa nyuma.
I got to a time that I desired that if days were rewindable, that now my father is here
Leo baba ndiye huyu na mama yuko, lakini baba ndiye huyu.
and my mother is there. But my father to be there, I do not know how much I could have honored him.
Sijui ningemheshimu vipi? Maana yeye mwenyewe alifika mahali akajua huyu mwana hana amani na mimi.
Because himself, he got to a point and knew that this child is not at peace with me.
Alifika mahali akajua hivyo.
He got to a point and knew that.
Ndio mama ile niokoke.
That's why when I was saved, I was saved in miracle, and I was still troubled every time.
Nimeokoka Miracle na ninasumbuka, nina dhiki kila wakati. Mama aliniambia, wewe mwanangu, hata kuhubiri na kuhubiri mwanangu, huku babako wako haradhi.
My mother told me, even the preaching you are preaching, he was not contented with.
Alikutamania uwe na kazi yenye mishahara nini.
He wanted you to have a salaried job.
Lakini mimi mwanangu, mimi nikamwambia babako mwache huyo mwana.
But I, my son, I told your father to leave you.
Mama alifika mahali akaniambia, mimi nilimwambia mwache huyo mwana.
My mother told me that he told my father to leave me because that child,
Maana huyo mwana huyo hangekuwa wetu huyo.
he could not be ours.
Akaniambia mimi niliota mwanangu mimi.
He said that I dreamt my son,
Na alikuwa hajaokoka.
and he was not yet saved.
Niliota wewe ni kama malaika waruka.
I dreamt you are like an angel flying.
Nikamwambia baba mwache huyu mwana. Oh, uliota mimi naruka.
I told your father to leave you. So you dreamt that I was flying.
Umekuwa kama malaika unaruka.
I'm like an angel.
Oh.
Okay?
Ndio mimi hata baba, japokuwa babako alikuwa anateta.
So though your father was arguing, but I told him to leave you.
Lakini mimi nikamwambia mwache huyu mwana, mwache. Kweli alifanya makosa.
Truly he has made a mistake.
Mama akanambia makosa uliofanya wewe hukuketi chini ukamwambia babako, ni kweli baba umenisomesha, nimepita mitihani, lakini sisikii kuandika kazi, nasikia kuhubiri.
My mother told me, the mistake you made, you did not sit down to tell your father that truly, Father, you've educated me, I have passed the exams, but I don't feel like being employed. I feel like preaching.
Amba mtu uketisha babaka akamwambia.
One sits his father down and explains to him.
Nikakumbuka kweli nilifanya makosa.
I remember truly I made a mistake.
Hata nilisikia baba missionary alishika njia akaenda kwa baba.
I even heard the father missionary. He took his way and went to his father.
Maana baba anateta, watoto wangu, wajukuu wangu, je watasoma?
Because the father was saying that will truly my grandchildren be schooled?
Akasema ilibidi niende nimwambie baba usiwe na wasiwasi, mimi naacha kazi kweli, nashika kuhubiri, lakini wajukuu wako watasoma.
He said that I had to go and tell him that, Father, don't be worried. I've left the job. I'm going to preach, but your grandchildren will be educated.
Baba akasema haya, kama unataka wajukuu wangu watasoma, haya we enda ukashike kuhubiri kwako.
The father said that if you are sure my grandchildren will be educated, now you go and go preach.
Akachukua radhi kwa wazazi.
Then he got the contentment of the parents.
Mama akanambia, lakini wewe baba yako alikuwa na uchungu mwingi, maana hukutafuta radhi kwake.
My mother told, but you, your father had so much bitterness because
Ni kweli umesikia kuhubiri, lakini wewe hukutafuta radhi,
you did not seek his contentment. Truly, you feel like preaching, but you did not seek his contentment.
na baba hayuko.
And my father was no more.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitaenda mwambia nani?
Whom will I go and tell?
Basi mimi nilitoka machozi mengi.
So I wept.
Haleluya!
Hallelujah.
Natumwa huko na huko, lakini natoka machozi.
I'm sent here and there, but I truly weep.
Mungu nisamehe, sikuridhisha baba.
I did not content my father.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini sasa nifanyeje?
But now what do I do?
Nifanyeje?
What do I do?
Mungu nisamehe, uniokoe.
God, forgive me and save me.
Nimekuwa kweli mifupa mikavu, nimezongwa na laana, lakini wewe ulikuja kwa wenye laana upate kuwasamehe.
I'm truly dry bones. I've been burdened by curses. But you came to the cursed that you may forgive them.
Bwana Yesu, unisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me.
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 Unisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me. Forgive me and save me.
Unisamehe, uniokoe. Unisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me. Forgive me.
Unisamehe. Kuomba kwa kurudia na machozi ya majuto, Bwana akanisamehe na bado ananisamehe na kuniokoa kwa jina la Yesu.
I pray and repeat with the tears of regret. And the Lord forgave me. The Lord forgave me and the Lord saved me.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Bwana alituitia amani, alituitia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
Because he called us for peace. He called us for good, that we may have hope in the end.
Kwa hivyo msikate tamaa, hata kama una mahali pamekauka.
So do not despair. Even if you have a place that is dry, the Bible says, they were taught yesterday, they were reminded yesterday, we are bones truly, but he says, I'm the one who forgives iniquities.
Kinasema kama tulivyofundishwa jana, tulivyokumbushwa jana, tumifupa kweli, lakini anasema mimi ndimi ninayesamehe maovu. Mimi ndimi ninayesamehe maovu.
I'm the one who forgives iniquities.
Ni ninyi muje tu tuhojiane, maana kama ni maovu mimi ndimi ninayesamehe.
It's just you to come, we plead together. Because if it's iniquities, I'm the one who forgives.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi ndimi nayesamehe, ninyi muje tuhojiane, maovu yenu hayo nitayaondoa.
I'm the one who remits. You have to come, we plead together. Your iniquities, I will take them.
Mimi nikafurahi sana.
I rejoiced so much.
Haleluya.
Hallelujah. I was very much glad and believed that
Nikafurahi na kuamini ya kwamba hata pale palipo pakavu Bwana Mungu wa mwanzilishi ataendelea kutia nyama na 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 kutia nyama kutia nyama kutia nyama.
even the dry place, the Lord God of the founder will continue to put flesh and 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 to put flesh.
Maana kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to receive something is not denial.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you are not denied.
Kama utajaliwa kusikiliza, haleluya, na kupokea,
If you'll be unable to listen, hallelujah, and to receive,
utaumbika kitu.
something will be created.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo msiwe watu wakata tamaa, msiwe watu wakata tamaa, maana Yesu Kristo alituitia mema, tuwe na amani, tuwe na uzima, tuwe na wokovu.
Therefore, don't be people who despair. Do not be people who despair. Because Jesus Christ called us for good, that we may have peace, we may have life, and have salvation.
Lakini tulifundishwa kuokoka ni kujitoa.
But we were taught that salvation is offering oneself.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Kwa hivyo tuna baraka nyingi.
Therefore, we have so much blessings.
Pale hujafika utafika.
Where you've not yet reached, you will reach.
Ule wema haujakuja kwako utakuja.
The goodness that has not yet come to you will come.
Ile amani hujaifikia utaifikia.
The peace you've not yet attained, you will attain.
Ile furaha hujaifikia utaifikia.
The joy you've not yet attained, you will attain.
Kuchelewa si kitu.
Lateness does not matter.
Amen.
Amen.
Zile baraka hujafikia utafikia.
The blessings you've not yet attained, you will attain.
Bwana akujalie kujitoa kusikiza kinyonge cha mwingine.
The Lord to enable you to offer yourself to hear the cry of the poor.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Because our God is a saving God.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
And those to save man from death are with him Jehovah.
Zina yeye Jehova.
Are with him Jehovah.
Bwana Mungu wetu.
The Lord God, our God.
Bwana Mungu wetu.
The Lord our God.
Mama mmoja akajitoa, akaona mtu anapita.
One mother offered herself. She saw someone passing.
Anapita asubuhi asubuhi anaenda.
Someone passing in the morning.
Akasema na mumewe, na huyu mtu apitaye kwetu yaonekana ni mtu wa Mungu huyu.
And she said, and the husband, and this person that passes, it seems he's a man of God.
Sasa wasemaje?
So what do you say? No.
Asubuhi hii amekunywa chai saa ngapi?
This morning, at what time did he take tea?
Akipita tumkaribishe hapa sebuleni kwetu, apate kikombe cha chai ndio aende.
When he passes, let's welcome him in the sitting room, that he may get a cup of tea. Then he goes.
Mume naye hakuwa na mawazo mengine, akasema ni sawa.
The husband did not have a contrary opinion. He said, it's okay.
Akawa akipita Elisha mtu wa Mungu, ni mama amejitoa huyo, na mume naye hakuwaza mengine, kwani wataka tumkaribishe, unamhitaji, ulimuona wapi?
So whenever Elisha, the man of God, will pass, it's a mother who had offered herself. And the husband did not think contrary. You want to welcome him. Where did you see him?
Wakapatana.
They agreed.
Akawa akiingia pale, wanampa kikombe cha chai anapita.
So whenever he could come in, they give him a cup of tea, then he passes.
Mwisho akawa akipita na wanafunzi wake.
At the end, he was passing with his disciples.
Ule mwenendo,
That manner,
mama akaona huyu ni mtu wa Mungu.
the mother saw that this is a man of God.
Siku moja akamwambia, huyu mtu vile tumemwangalia na nimemwangalia, hata hafai kukaa pamoja na yeye kwa sebule moja.
One day he told him, no, this person, the way we have observed him, we do not even have to share a table with him.
Tumjengee kanyumba kule ukutani, chumba chake kule, akija akae huko na wanafunzi wake huko, maana kulingana na heshima yake hafai kukaa na sisi hapa.
Let's build for him. Let's make him a chamber, that when he comes, he stays there with his disciples. Because according to his honor, he does not deserve to share a table with us.
Oh, mume naye hakusita, wakajitoa kujenga nyumba hapo, wakaweka chumba kingine kando na ukuta.
Okay? The husband did not waver. They offered to make him a chamber. They put another chamber.
Kwa kujitoa hivyo na kwa kujitoa hivyo, nyumba hiyo ilikuwa tasa, ikapatikana mwana,
By offering that way, by offering themselves, that house that had barrenness, a child was found.
ikapatikana mwana nyumba hiyo.
A child was born in that house.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwana akapatikana nyumba hiyo kwa kujitoa kwake mama hiyo.
A child was born in that house because of the mother offering herself.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo hata wewe nawe usichoke, hujafikia mema, hujafikia baraka kwa Mungu wetu huyu, lakini so long as uko humu, ujaliwe kujitoa, kushiriki kazi za Mungu, uliye hapa, uliye nje.
Therefore, you too, don't tire. You've not attained good things. You've not attained the blessings. But so long as you are here, be enabled to offer yourself, partake in God's work. You who is here and one outside.
Haleluya!
Hallelujah.
Kujitoa, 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 kusikiza kilio cha mwingine,
Offering oneself, offering oneself, offering oneself, offering oneself, offering oneself. Listening to the cry of another,
cha mwingine.
of another.
Cha mwingine, cha mwingine, cha mwingine.
Of another, of another, of another.
Kesho, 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 nawe utalia.
Tomorrow, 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 you will cry and you will be heard.
Kesho na wewe utalia. Kesho na wewe utalia.
Tomorrow you too will cry.
Bwana atasikia kilio chako.
The Lord will hear you, your cry.
Tata uone yale hujayafikia ndiyo haya.
Until you find whatever you had not yet gotten, now you've attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo usikate tamaa.
Therefore, do not despair.
Ujaliwe kusikiza na kupokea na kuamini.
Be enabled to listen and to receive the people of God.
Mimi nikawaambia mimi jana njia ya kusikia.
I tell you that yesterday I listened.
Nikasikiliza, nikajaliwa kuamini.
I heard, and I was unable to believe.
Tena nilipoenda nyumbani nikarudia tena na kurudia tena na kuomba Mungu nijalie kuwa yule mwenye kujitoa ili niendelee, ule ukavu uendelee kupona na kupona na kupona na kupona.
And when I went home, I went through again. I went through again and prayed unto God that enabled me that I may offer myself, that I may continue, that the dryness may continue getting the healing, to be saved from the dryness, to be saved from the dryness, to be saved from the dryness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo sisi tuna faida nyingi sana.
Hallelujah. We have so much benefit.
Washirika wa Miracle, faida nyingi iko, faida nyingi iko.
Miracle Fellows, we have so much benefits. There's a lot of benefit.
Aje mhubiri huyu, mara huyu mhubiri huyu aje, mara mhubiri huyu, mara mhubiri huyu.
This preacher comes, then another preacher will come, then another preacher comes, then another preacher comes.
Ah, tuna baraka nyingi, tuna baraka nyingi, tuna baraka nyingi.
We have so many blessings. We have so many blessings. We have so many blessings.
Na chuo kinasema alituma wengine mitume, wengine mainjilisti, wengine manabii, wengine walimu, na wengine miujiza, na wengine maonyo.
And the Bible says, he sent some apostles, some evangelists, some prophets, some teachers, some miracle workers, some that won, so that the body of Christ may be fulfilled.
Ili mwili wa Kristo ukamilike. Tusiwe tena watoto wadogo
We be not small young children being tossed here and there.
tukitupwa huku na huku. Haleluya.
Hallelujah.
Tufikie kumjua sana mwana wa Mungu, ili shetani ajapo tutajua huyu ni pepo huyu na hii ni Yesu huyo.
That we get to knowing him so much, so that when the devil comes, we know that this is the demon and this is Jesus.
Tunampinga shetani naye anatoroka.
We resist the devil and he flees.
Haleluya. Maana una kila elimu, unaonyeka, unafundishika.
Hallelujah. Because you have every kind of doctrine. You are teachable. You are warnable.
Haleluya.
Hallelujah.
Unahubirika.
You are preached to.
Mwalimu akija unampokea, nabii akija unampokea.
When a teacher comes, you receive him. When a prophet comes, you receive him.
Na mhubiri aweza kuwa huyo mmoja, leo apewe kuwa nabii, kesho apewe kuwa mwalimu, kesho apewe kuwa miujiza.
And a preacher might be the same. Today he's given to be a prophet. Tomorrow he's given to teach. Tomorrow he's given to work miracles.
Ujaliwe kupokea karama hizo zote.
Be unable to receive all those gifts.
Utakosaje kupona mifupa mikavu?
How will you miss? How will you fail to be healed of the dry bones?
Nawe unapokea kila kitu, kila la Mungu linalokuja unajaliwa kupokea.
And you receive everything. Every word of God that comes, you are enabled to receive.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana Mungu wa ataonekana maishani.
Hallelujah. And the Lord God of will be manifested in our lives. He will be seen.
Haleluya, ataonekana maishani mwako.
Hallelujah. He will be manifested in our lives.
Msiogope, Mungu wetu yuko upande wetu.
Do not fear. Our God is on our side.
Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi yuko upande wetu.
The God of the founder father and the founding mother are on our side.
Haleluya, yuko upande wetu.
Hallelujah. He is on our side.
Waaminio,
To those who believe,
lile umechelewa halijaja.
whatever you are led to, listen and believe and offer yourself, the Lord will do.
Sikiliza na kuamini na kujitoa, Bwana atafanya. Bwana atafanya.
The Lord will do.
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 Lile hajafanya atafanya, maana alikuita ajitukuze maishani mwako.
What he has not done, he will do. Because he called you that he may glorify himself in your life.
Waseme Mungu yuko pale, na Mungu yuko pale, na Mungu yuko pale, na Mungu yuko pale, Mungu yuko pale, na atafanya.
That they say God is, that God is there, and God is there, and God is there, and God is there, and he will do.
Na yeye ni Mungu wa kufanya.
He is God, he will do.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana
Because we were called 12.
tuliitwa tuwe barua, tuliitwa tuwe barua.
We were called to be letters. We were called to be letters.
Mungu atukuzwe katika sisi, atukuzwe katika wewe na mimi.
God to be glorified through us. God to be glorified in you and me.
Mataifa waseme Mungu wao yuko pamoja nasi, Mungu wao yuko pamoja nasi, Mungu wao yuko pamoja nasi, Mungu wao yuko pamoja na sisi, na Mungu wao yuko pamoja na sisi, na Mungu wao yuko pamoja na wao.
That the nations may say that their God is together with them. Their God is together with them. Their God is together with them. Their God is together with us. And their God is together with us. And their God is together with them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hafanyi kazi na watu waoga.
He does not work with cowards.
Waoga hawaingii.
The cowards will not enter.
Haleluya!
Hallelujah.
Waoga hawaingii.
The cowards will not enter.
Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakajitoa kuungua moto.
Shadrach, Meshach, and Abednego offered themselves even to be burned.
Wakamwambia mfalme, sisi hatuwezi kusujudia sanamu yako.
They told the king that we cannot worship your idols.
Mfalme akasema, nanyi moto ule unawangoja, ni sawa.
The king said, and you, that fire is waiting for you. They said it's okay.
Wamejitoa,
They had offered themselves.
hawakuogopa, wakajitoa kuungua moto.
They did not fear. They offered themselves even to be burnt.
Kama ni kufa tufe, kama ni kuungua tuungue, lakini ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu.
If it's dying, let us die. If it's being consumed, let's be consumed. But in the name of Jesus, it's in the name of Jesus. It's in the name of Jesus.
Mtu wa nne akaja, anaitwa Bwana Yesu.
The fourth person came. He's called the Lord Jesus.
Akaja.
He came. Okay?
Tumetupa watatu, sasa ni wanne, na wanne anametameta na wanaimba imbo nguvu nguvu ya ajabu.
With 3 and 3, now there are 4. And the fourth one is shining. And they are saying that there is power, wonder-working power. Okay?
Wakasema hebu Shadraka na Meshaki na Abednego tokeni.
They said, Shadrach and Meshach and Abednego, come out.
Wakapanda ngazi, panda ngazi.
Then they climbed to the ladder.
Lakini yule wa nne hakupanda.
But the fourth person did not climb.
Yeye alikuwa amekuja tu kuwaokoa pale.
He had just come to save them.
Anaitwa Bwana Yesu.
He's called the Lord Jesus.
Pale pale una changamoto ile kali kabisa,
Right? Where the challenge is so much,
ukajitoa kuungua moto.
should you offer yourself even to be consumed by the fire?
Kama ni kazi iharibike,
If it's the work, let it be destroyed.
kama ni jambo liharibike, lakini ujitoe kusimama kwa la Mungu, mtu wa nne atakuja.
If it's something, let it be destroyed. But you've offered yourself to stand with that of God. The fourth person will come.
Ni Yesu.
He's Jesus.
Wengi mazuia mtu wa nne kuja, wengi mazuia mtu wa nne kuja, maana mmenyang'anywa kujitoa.
Many hinder the fourth person from coming. Many hinder the fourth person from coming because you cannot offer yourselves.
Wokovu ni kujitoa.
Salvation is offering oneself.
Mtu wa nne atakuja pale.
The fourth person will appear.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanangu na wasivae, mke wangu tutaosha nguo zetu, lakini hiki tulicho nacho hiki tujitoe kwa Mungu.
Let my children don't dress in new clothes. My wife will wash our clothes. But whatever we have, let's offer to God.
Kesho kutakuja kuvaa kwa milele, kwa milele na milele.
Tomorrow, you'll come and dress and dress continually.
Utaona kila mkutano ukifika, uwezo unakuja wa kuvaa nyumba yako tena kutolea Mungu.
Now that when every crusade comes, the power comes, the ability to dress your house, and even to offer to God.
Maana kuna wakati ulijitoa, upungufu huko, lakini ukajitoa, ukaacha woga, ukajitoa, ukae bila, lakini mwingine ashibe yale anywe.
Because there's a time you offered yourself, there were deficiencies, but you offered yourself. You forsook fear and you offered to stay without. But another one, to be filled and drink and eat.
Basi zitakuja siku utaona kuvaa kunakuja na kula kwa kushiba kunakuja.
Therefore, now a day will come. You'll find the dressing has come and eating and getting filled has come.
Maana kuna siku ulijitoa kusikiza kilio cha mnyonge, ukaacha kilio chako.
Because there's a day you offered yourself to hear the cry of the poor, and you forsook your cry.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho kutakuja kushiba kwa milele na milele na milele na milele.
Tomorrow getting filled will come continually.
Kutakuja kushiba kwa milele na milele, forever and forever and forever.
The feeling forever and ever. Milele na milele.
Mama akaja juzi, mama mmoja
A mother came the other day, a certain mother.
anasema na mjukuu wangu, mjukuu kadogo tu, ila kila mkutano mpaka aseme,
She said, I have my grandchild. But every time he says,
kumbe anasikia Injili.
so he hears the gospel.
Pasaka alimwambia mamake, mimi nataka nitoe chungio za chai,
Easter, he told his mother that I want to give out the tea sievers, not the small ones, the big ones.
tena si zile ndogo, zile kubwa kubwa. Sijui alisema 5.
I don't know if he said 5. Okay.
Mama naye akamchukua akampeleka dukani.
The mother took him to the shop.
Walipoenda Mombasa, akachagua zile kubwa kweli, zile zile.
When they went to Mombasa, he picked the big ones.
Haleluya.
Hallelujah.
Za chai.
The tea sieves. Okay.
Na akasema hii moja ni ya nyanya hii sasa.
Then he said, this one is for my grandmother.
Tashungia chai ni unga, lakini
This one, you'll use it to sieve, be it tea or flour, a small child.
ni kamtoto kadogo kwa humu.
Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe kanasikia Injili.
So he hears the gospel.
Kako humu.
He's right here.
Mama akaenda akanunua chungio.
The mother went and bought those sieves.
Anasema na juzi nao alikusikia unasema sukari.
He said, the other day he heard you talking about sugar.
Akamwambia mama, mimi nami nataka gunia la sukari.
Then he told his mother that I too, I want a bag of sugar.
Gunia.
A bag?
Haya, tuombe Mungu afanye mlango.
Now let's pray to God that he may make a way.
Anasema kadogo kweli, lakini kanasikia sauti ya Mungu.
He says he's small, he's young, but he hears the voice of God.
Kumbe injili hii ikihubiriwa, msiwaone hivi, wanaangalia, wanasikia.
Now when the gospel is preached, don't just they hear.
Haleluya!
Hallelujah.
Kujitoa huku mwana huyu, kesho atakuja kuwa na kufanikiwa kwingi, si bure.
This kind of offering of this child, tomorrow, he'll have a lot of prosperity. It is not in vain.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa mwana mdogo kama huyu, na je mimi na wewe, mwana mdogo lakini anakujitoa, ani mdogo mwenyewe.
Now, if such a young child, suppose me and you, a young child but offers himself, he's truly young.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi mama alikuja kunishuhudia juzi pale, akasema
The mother came and testified to me recently.
kweli haya mwana huyo yuko tofauti na wengine.
Now that child is different from others.
Amen, ni mjukuu.
Amen. A grandchild.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kesho atakuja kuwa na baraka nyingi na baraka nyingi na baraka nyingi na baraka nyingi.
Okay. Tomorrow, he'll have a lot of blessings. And many blessings. Many blessings. Many blessings.
Vile ameanza mapema hivyo, ameanza mapema hivyo kujitoa, kusikiza kilio cha mnyonge, kesho atakuja kuwa na baraka nyingi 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 atakuwa nazo kwa jina la Yesu.
Though he has started this early, he has started this early to offer himself, to hear the cry of the poor. Tomorrow, he will have many blessings, and many blessings, and many blessings, and many blessings, many blessings, and many blessings, and many blessings he will have in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana amejaliwa mapema kupanda ya rohoni.
Because he has been enabled early enough to sow that of the Spirit.
Amejaliwa mapema mapema kupanda ya rohoni, si ya mwilini,
He has been enabled to sow that of the Spirit, not of the flesh.
na atavuna ya rohoni kesho.
And he shall reap of the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Atavuna ya rohoni katika masomo yake, atavuna ya rohoni katika ndoa yake, atavuna ya rohoni katika kazi zake
He shall reap of the Spirit in his education. He shall reap of the Spirit in his marriage. He shall reap of the Spirit in his work tomorrow.
kesho, maana anapanda ya rohoni, amejitoa kupanda ya rohoni,
Because he's sowing in the Spirit. He has offered himself to sow that of the Spirit.
na Mungu ambariki sana.
And may God bless him so much.
Kwa hiyo tukienda kumuomba Mungu wetu,
Therefore, as we go to pray unto God,
Mungu wetu atupendaye.
our God, who loves us.
Ndio mimi nilikuwa nikaimba nasema, hey jamani,
So I used to sing and say, oh dear.
mimi si kwamba ilikuwa ni mimi kila siku ndio nafurahia.
It's not that I was happy that I could lead in the singing every day.
Nilikuwa mara nyingine natamani, jamani, kazi hii ya peke yako, hata unaumwa na mgongo.
I used to wish that this work, that even your back is aching.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But
kwa vile ilikuwa ni amri,
because it was a command,
ikawa natii mimi, na Bwana Mungu akawa ananitia nguvu.
I used to obey it the same way. And the Lord God used to strengthen me.
Na nikiteremka, wengine wanaambia na mimi nifundishe, naambia nilifundishwa na nani mimi?
And when I come down, some tell me that I was taught. Who taught me?
Nikufundishe mimi?
I teach you.
Mimi sikufundishwa na mtu.
I was not taught by anyone.
Mimi naimba Mungu atukuzwe.
I sing for God to be praised
Tena huwa analia machozi sana.
and usually weep.
Maana mwimbaji ndiye mwalimu wa kwanza.
Because a song leader is the first preacher.
Sasa Mungu nisaidie nisikwaze watu.
So God help me not to offend people, not to sing for my glory.
Nisiimbe kwa utukufu wangu. Nipe kuimba kuliko jaa na roho wako.
Enable me to sing filled with your spirit, that people's hearts may be edified, so that when a preacher comes, he may find it easy work.
Roho za watu zijengwe, ili mhubiri akija apate kazi rahisi. Uniokoe nisiwe kwazo.
Save me not to be an offense.
Kuimba kwangu kusiwe kwazo.
Let my singing not offend.
Uniongoze wewe Mungu wa mwanzilishi.
Guide me, you Lord God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kila jambo ukiongozwa na Roho wa Mungu linajenga.
Hallelujah. Anything, when you are led by the Spirit of God, it edifies.
Waomba lakini Roho alivyokuagiza Mungu atajibu.
You pray as the Spirit has guided you, God will answer.
Unaimba lakini Mungu anavyokuongoza Mungu atatia uvivio.
You sing as God guides you, God will put the revival.
Lolote ufanyalo katika Roho wa Mungu lina uvivio, lina amani, linajenga.
Whatever you do in the Spirit of God, it has revival. It has peace. It edifies.
Maana walifanya.
Because you do it for God to be glorified, for the Lord to be glorified, for God to be glorified, for God to be glorified, for God to be glorified.
Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Haleluya.
Hallelujah.
Utaona lina uvivio ndani, lina uwepo wa Mungu ndani, lina wokovu ndani kwa kila asikiaye.
You'll find that it has a lot of revival. It has the presence of God in it. It has salvation in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana si wewe ufanyaye, bali ni Kristo ndani yako.
Because it's not you who does it, but Christ in you.
Lina wokovu ndani, lina amani ndani.
It has salvation in it. It has peace in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu wetu, na mniombee na mimi pia.
So let's pray unto our God and pray for me too, that the Lord may enable me to preach
Bwana anipe kuhubiri kuliko kwa pumzi yake Bwana Mungu wa mwanzilishi,
of his own breath, the Lord God of the founder, because
kwa sababu mwanadamu hawezi kitu.
humankind is not able to do anything.
Mniombee Mungu wa mwanzilishi, watu wake wanakuja, yeye anajua haja zao, anajua mahitaji yao, anajua mahali wamekauka mifupa ni wapi.
Pray to God of the founder. His people are coming. He knows their desires. He knows their needs. He knows where they are dry.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sijui wala hakuna ajuaye.
I do not know, neither is there anyone who knows.
Amen.
Amen. The Lord
Bwana aonekane kwa watu wake wanaokuja,
to be seen to his people who are coming,
avute wenye kiu na njaa, waje wenye kiu na njaa, waje wenye kiu na njaa.
to draw those who have the hunger and thirst to come, those who have the hunger and thirst to come, those who have the hunger and thirst.
Bwana Mungu wetu avute wenye kiu na njaa ya haki,
The Lord God to pull those who have the hunger and thirst.
maana wenye kiu na njaa ya haki
Those who hunger and thirst for righteousness, they will be filled.
watashibishwa, hawatatoka na njaa.
They'll not go back empty.
Mungu mwenyewe atatoa neno la kuwashibisha,
God himself will give me a word to fill them
maana wana njaa.
because they have the hunger.
Wapewe kiu na njaa ya haki.
They'll be given the hunger and thirst.
Usalama kila mahali watakapokaa, usalama.
Safety everywhere where they'll be staying. Safety.
Bwana Mungu wetu atuokoe na kila neno sio la kufaa.
The Lord our God to save us from anything not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu ni yeye alisema tukusanyike pamoja, Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu ni agano lake, atafanya.
Because he is the one who said that we assemble together. The Lord God of the founder. And because it's his covenant, he will do it.
Atafanya nini?
What will he do?
Amani na usalama na wokovu katikati ya watu wake.
Peace and safety and salvation in the midst of his people.
Atafanya, maana hatuji kwa kusudi letu.
He will do it. Because we do not come for our own purpose.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya,
He will do it.
atafanya.
He will do it.
Sisi tumuombeni Bwana atuokoe na kila neno sio la kufaa.
Let's just pray unto the Lord that he may save us from anything not good.
Bwana abadilishe makusudi ya watu na atangue makusudi ya watu na abadilishe mashauri, na kila kusudi sio la kufaa Bwana alitangue.
The Lord to bring to naught the devices of people and to make of none effect the schemes of people, and that he may turn the counsel, every counsel that is not of God to be brought to naught, the travels of his people to be peaceful.
Safari za watu wake ziwe za amani, mijini mwao watakapotoka kuwe na amani, kukaa kwao Bwana kuwe kwa amani, usalama mabarabarani.
In their homes when they live, there should be peace. Their stay, that it should be of peace. Safety on the roads.
Amen.
Amen.
Na Bwana atafanya, na Bwana atafanya.
And the Lord will do it. And the Lord will do it.
Na wote walioleta vilio vyao Bwana watimizie haja za mioyo yao sawa sawa na haja ya kila mmoja.
And all those who have brought their requests, the Lord to fulfill unto them the desires of their hearts, according to the desire of everyone.
Hatujui yaliyo ndani ya barua hizi na zingine ziko pale.
We do not know what these letters contain.
Bwana anajua haja zao.
The Lord knows their needs.
Mungu wetu ampaye kila mmoja haja ya moyo, asiyependezwa na mwanadamu kuteseka.
Our God, who grants everyone his desire, who does not like man being afflicted, he said, even if he grieves, he will have compassion.
Yeye aliyesema ajapohuzunisha tena anarehemu, akarehemu kila mmoja na kumpa haja ya moyo wake, na kumpa haja ya moyo wake.
May he have compassion to everyone and grant him his heart desire, and grant him his heart desire.
Na kwa imani kila mmoja atapewa haja ya moyo wake.
And by faith, everyone will be given the desire of his heart.
Kila mmoja atapewa haja ya moyo.
Everyone will be granted.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kila mmoja atapewa haja ya moyo.
Everyone will be granted the desire of their heart.
Kila mmoja atapewa haja ya moyo wake.
Everyone will be granted the desire of their hearts.
Maana hatuji kwa kusudi letu, tunatimiza agano lake yeye aliyesema msiache kusanyika pamoja.
Because we do not come for our own intention. We are fulfilling his covenant. He who said that you should not forsake assembling.
Sasa yeye mwenyewe aliyesema kusanyikeni pamoja
Now he who said that we should gather together, he will fulfill his covenant.
atatimiza agano lake.
Prepare to prosper sisters and brothers wherever they are.
Kisha wandugu na wadada kote waliko, biashara zao ni kubwa ni ndogo, Bwana aonekane, wapate haja za mioyo yao, fedha na dhahabu na kila hitaji, kwa mkubwa kwa mdogo, Bwana ampe haja ya moyo wake.
Their businesses, whether big or small, may the Lord be seen, that they may get the desires of their hearts. Silver and gold, and every need, to the young and old. The Lord to grant them their heart desires.
Kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa kanisa lake, kufanikiwa kwa watu wa Mungu ndio kufanikiwa na kwa kazi za Mungu.
Their prosperity means the prosperity of the church, the prosperity of God's people and of God's work.
Na Bwana atafanya, na Bwana atafanya, na Bwana atafanya, na Bwana atafanya, Bwana atafanya.
And the Lord will do, and the Lord will do, and the Lord will do, and the Lord will do. He will do.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nawaomba
Therefore, I beseech you,
tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
let's kneel and pray unto our God.
Amen.
Amen.
Mungu wangu, nakushukuru Baba Mungu wangu ambaye umetujalia neema. Thank you Jesus. Nakushukuru Baba Mungu wangu kujalia neema, kujalia neema Baba, kujalia neema. Asante Bwana Yesu. Nakushukuru Baba kwa kutujalia neema ya wokovu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante Bwana Yesu, mchungaji mwema na Mungu wangu, kutujalia neema yako Baba. Tazama twaendea ya agano lako ulilinena wewe, tusiache kusanyika pamoja, bali umetusaidia wako njiani. Tunaomba usalama katika safari zao, usalama katika safari zao, usalama katika safari zao, usalama katika safari zao, usalama Baba katika safari zao. Shukuru pia kwa karamu ya wokovu kanisa. Tunapokaa hapa ndani Baba, wokovu wako Ewe Mungu, kila neno sio la kufaa Bwana ukalitangue, ewe katuokoe Baba, kila neno tuponye, fanikishe watu wako Baba, biashara zao ziwe kubwa Baba, biashara zao Bwana, biashara zao Bwana ziwe ndogo ziwe kubwa Bwana, ukatubariki kwa jina la Yesu. Biashara zao Bwana ziwe kubwa ziwe ndogo, kufanikiwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Biashara zao ziwe ndogo ziwe kubwa, Bwana akafanikisha kwa jina la Yesu. Kila ukatupe amani, Bwana kufanikiwa kwao. Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
katika Bwana Yesu Mwokozi wetu.
in Christ Jesus.
Yeye alisema, ombeni mtapata,
Say that ask and you shall be given,
bisheni mtafunguliwa,
knock you shall be opened unto, seek you will find.
tafuteni mtaona.
Na akasema mkiomba lolote kwa jina langu,
So that when you ask for anything in my name, that I will do.
hilo nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
And the Father may be glorified through the Son.
So tunaamini tumeomba kwa jina lake.
So we believe that we've prayed in his name.
Kwa jina lake maana yake kwa imani.
In his name means by faith.
Si kule kutaja tu kwa jina la Yesu.
Not just mentioning in the name of Jesus.
Latajwa kwa kila mmoja.
It's mentioned by everyone.
Lakini kuna maneno hayatimiziki.
But there are things that are not fulfilled.
Maana yake kwa jina la Yesu, maana yake kwa imani
The meaning of in the name of Jesus, by faith,
anafanya
he does.
mwana tu. Baba atukuzwe ndani ya mwana.
For the Father to be glorified through the Son.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaamini tumeomba kwa jina la Yesu,
So we believe you prayed in the name of Jesus, believing he will do it.
tukiamini amefanya. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nawaomba tusimame,
So I request you to stand.
na Bwana Mungu wetu
And the Lord our God,
naamini yuko pamoja nasi.
I believe he's together with us.
Na ninyi Mungu awabariki sana kwa ushirikiano wa kazi zote.
And you, God bless you so much.
Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana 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 sana
God of the fellowship in all the work. God of the founder bless you so much.
kwa kujitoa kwenu huko.
You are offering.
Naamini Bwana Mungu wetu ataonekana.
I believe the Lord our God will be seen.
Funge macho
Let's close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service.
Mtakatifu Yesu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, Mungu wa missionary Mzee Elisha, baba yetu wa imani na mama mwanzilishi, uliye ndani ya mtumishi wako leo, tunakutukuza Bwana kwa ujumbe wa kipekee ambao umenena kwetu ukikitumia kinywa cha mtumishi wako Bwana, na amenena kwa usahihi mwingi kutuongoza katika maombi, maana hii ni siku uliompa mwanzilishi missionary baba yetu wa imani na mama mwanzilishi. Na toka mwanzo Bwana, missionary na mama mwanzilishi walilisimamia neno hili la kuombea Bwana ndugu zetu walio Bwana na mahitaji mbalimbali, na pia kuomba kwa ajili ya kanisa Bwana. Na vivyo vivyo Bwana Mungu wa mwanzilishi, tumesimama katika msingi huo tukimfuata mtumishi wako uliyemsimamisha katikati yetu. Nina hakika Bwana, kwa sababu tumeomba kwa ajili ya kila mahitaji ya kila mmoja aliye Bwana kundua siri ya kwamba hapa kuna mtu wa Mungu anaye Bwana simamia kweli aliyopewa mwanzilishi. Nami nina hakika yeyote aliyeleta kilio chake mbele zako Mungu wa mwanzilishi amejibiwa leo kwa maombi ya mtumishi wako. Na nina hakika Bwana, kila kisuizi Bwana, tuna hakika tumeomba Bwana pamoja na mtumishi wako Bwana Mungu wa mwanzilishi, umekiondoa kila kisuizi na umewapa ndugu zetu ambao Bwana wamedhamiria kufika kutimiza neno Bwana, kukusanyika Bwana pamoja, ili mmoja wetu asidanganywe. Bwana, nina hakika utafungua milango ya kila Bwana aina kwa ajili ya nauli ya ndugu zetu wapate Bwana kufika kuja kumsikiza mtumishi wako kwa ujumbe ambao tayari umemwandaa kwa ajili ya taifa lako Bwana. Ni asante maana umesikia, na nina hakika Bwana Mungu wa mwanzilishi utaifinika nyumba ya mwanzilishi, maana nyumba hiyo Bwana ndio waliosimamia kazi hii Bwana, na leo bado Bwana tunasimama hapa kwa ajili ya nyumba hiyo Bwana. Finika kila mmoja Bwana, uwape haja za moyo, uwalinde Bwana, na uwape usiku wa amani wa utulivu Bwana, na sifa na utukufu zitakurudia wewe. Naye mtumishi wako Bwana namweka mikononi mwako, umfunike Bwana na utukufu wako Bwana, uzidi kumpa mafunuo kwa ajili yetu Bwana, tupate Bwana kuokolewa Bwana katika mkutano huu Bwana. Ni asante maana umesikia, na nina hakika Bwana tumeanza na wewe, na tena tunairegesha ibada hii mikononi mwako, tukijua Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi Bwana. Asante kutenda na kutimiliza, nani katika jina la Yesu aliye Bwana tena mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Asante Mungu awabariki.
Asante Baba, tukushukuru.
Amen. Asante.
Asante Mungu wetu. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Our God bless us so much.